Yes, hello wanafamilia wa Jerry Online TV. Natumaini mnaendelea vizuri na shughuli za kilimo na ufugaji kwenye maeneo mbalimbali ambapo mpo. Yeah. Kuna video fulani niliongelea kuhusu ulishaji wa kuku wa lishe ya kutosha wa vyakula vyenye virutubisho vyote ambavyo vinajumuisha lishe ya mlo kamili. Yes, nizungumzia hiyo video katika swala lazima la ulishaji wa kuku wa nyama aina ya broilers. Nizungumzia hilo swala kwamba kuku wapewe chakula chenye virutubisho vyote. Ya, lakini nataka kuongezea kitu kwenye mchanganyiko wako wa chakula cha broilers. Unaweza kuweka na pellet. Kuna pellet za broiler. Unaona kuna pellet za broiler kutokana na umri. Yes, kuna pellet za starter, kuna intermediate, kuna na finish. Kwa hiyo unaweza ukawalisha kuku kutokana na umri wao au broilers. Ukawalisha chakula kutokana na umri wao, kwamba wamefikia umri fulani, then ndio ukawalisha chakula. Uwalishi chakula ovyo ovyo, hapana. Unawalisha chakula kutokana na umri wao. Kuna starter, kuna intermediate, kuna na finisher. Unaona hivyo ni vyakula vya broilers ambavyo vinaweza vikakusaidia kuwalisha kuku kutokana na kiwango cha umri walichofikia. Yes, kuwalisha kuku kutokana na kiwango cha umri walichofikia. Lakini pia kwa kuongezea, kuku wa nyama aina ya broiler tunawafuga kwa lengo kuu la kupata nyama. Yes, lengo kuu la kufuga hawa kuku ni kwa ajili ya kupata nyama. Sijui kama unaelewa. Lengo kuu ni kwa ajili ya kupata nyama. Ndio maana hawa kuku wanakuwa ni wazito, wanafikisha uzito mkubwa ndani ya muda mfupi. Alafu wanakuwa na miguu minene kwa ajili ya mapaja haya yawe makubwa. Kwa hiyo unakuta kuku huyu ana miezi 2 lakini unakuta ni mnene. Unaona kama kuku ana mwezi mmoja na wiki, lakini cheki anavyolingana. Mwezi mmoja na wiki 2, cheki anavyolingana. Japokuwa kuna wengine wana mwezi mmoja na siku kadhaa, lakini huyu ana mwezi mmoja na wiki 2, cheki anavyolingana. Unaona alivyo mkubwa? Yes, huyu kuku ni mkubwa. Unaona kwa nini mkubwa? Ni kwa sababu mbegu yake ni aina ya broiler, lakini pia amepata chakula chenye virutubisho vyote. Kwa hiyo kuku wako wape vyakula vyenye virutubisho vyote. Unaweza ukachanganya pumba na vyakula vingine special kwa ajili ya broiler kutokana na umri, ukaweka mle. Lakini pia swala zima la kuweka mashudu ya alizeti na mashudu ya pamba, lazima uzingatie swala la kuweka kiwango kisichokuwa kingi, kiwango kisichokuwa kingi. Uweke kiwango kidogo cha chakula hicho, kwa sababu unavyojua mashudu ya pamba na mashudu ya alizeti ni vyakula vya protini ambavyo vina mafuta mengi. Unaona, ni vyakula ambavyo vina mafuta mengi. Kwa hiyo ukijikuta umeweka mashudu ya pamba au mashudu ya alizeti ambayo ni mengi, kuku wako watakuwa na mafuta mengi, watakuwa wamekuwa ndio wamenenepa, lakini wana mafuta mengi. Maana yake wakiwa na mafuta mengi watapelekea wawe na nyama kidogo. Wale wanaohusika na swala zima la kukaanga wa kuku, wakiwakaanga wakishatoa kutoka yale mafuta, yale mafuta yakishajikamua kwenye nyama, maana yake minofu itakuwa midogo. Kwa hiyo inabidi ubalance, usiweke mashudu ya pamba au mashudu ya alizeti ambayo ni mengi. Unaona? Weke kiasi, weka kiasi kutokana na ratio yako unavyopima chakula chako cha broilers au kuku wa nyama. Weka kiasi, usiweke kiwango kikubwa sana cha mashudu ya alizeti na mashudu ya pamba. Hapana, utakuja kupata hasara kwa sababu wale wanaonunua wakigundua kuku wako wana mafuta mengi, wana nyama kidogo, maana yake wanaweza wakaleta shock katika swala zima la kununua kuku wako kwa ajili ya nyama, kwa ajili ya sherehe ya harusi. Unaona sherehe mbalimbali hivyo. Kwa hiyo wanaweza wakaleta mgomo kidogo kwa sababu wataona hawajapata faida, kwa sababu wenyewe lengo lao ni kupata nyama ya kutosha na kupata vipande vingi kwenye kuku mmoja. Kwa hiyo kuku akiwa na mafuta mengi, maana yake itapelekea vipande viwe vidogo, vipande vitakuwa vidogo, kwa hiyo wataona hawatapata faida kubwa. Unaona, kwa hiyo balance kati ya mashudu ya pamba na alizeti hivi naviongea kwa sababu nimefuga kwa muda, kwa hiyo kwa namna fulani na uzoefu. Unaona, na hiyo kitu iliwahi kunitokea kipindi fulani. Kwa hawa kuku ukiwafuga kwa kuwalisha vyakula vyenye virutubisho vyote, kuwalisha na vyakula special ukachanganya kwenye pumba, utapata Matokeo makubwa. Ndio maana nawaambia guys, ukifuatilia video zangu zote ambazo nimekuwa nikielezea kuhusu ufugaji wa kuku wa nyama, nimeshatoa video moja nilikuwa naongelea kuhusu ulishaji wa kuku wa nyama wenye virutubisho vyote, lakini huu unaongelea ulishaji wa kuku wa nyama wa chakula chenye mchanganyiko pia wa chakula, vyakula vya special, chenye mchanganyiko wa vyakula special. Kwa hiyo unaona ukilisha hivyo, ambao kuna vyakula mbalimbali ambavyo ni special ambavyo vinalishwa na kuku kutokana na umri fulani, kutokana na umri fulani aliofikia kuku wako. Kwa hiyo ukiwalisha hivyo, maana yake utapata matokeo makubwa. Watakuwa na uzito mkubwa ndani ya muda mfupi kuliko kuwalisha pumba tu na hivi vyakula vingine. Inabidi uchanganye na hivi vyakula special kutokana na umri wao. Unaona? Kwa hiyo kutokana na umri wao. Kutokana na umri wao. Kwa hiyo guys, tuendelee kufuatilia hii channel ya Jerry Online TV. Nimeanzisha channel kwa ajili ya kutoa elimu, kutoa ujuzi, kutoa mafunzo mbalimbali ambayo yataweza kuwasaidia wafugaji wa kuku waweze kupiga hatua, waweze kupiga hatua. Lengo ni kuelimishana, lengo ni kupeana ujuzi, kwa sababu haina faida kile ninachokijua kama wewe hutokifahamu, na wakati tuko kwenye sekta ile ile ya ufugaji na kilimo. Unaona, haitonisaidia kitu. Unaona, ndio maana napenda kile ninachokijua nikiwapatie pia ndugu zangu, kile ninachokijua nikiwapatie pia na nyie mnufaike, mnufaike. Sasa ili mnufaike, inabidi na nyie mnionyeshe support. Unajua mkinionyesha support nakuwa na morali kubwa, nakuwa na morali kubwa ya kutengeneza video karibu kila siku. Unaona, ndio maana nakuwa nasema kama ukiweza wewe pita hapo kwenye account yangu subscribe, lakini pia watch video nzima. Ukiwatch video nzima utaweza kujua kiini cha lengo la video hiyo na kwa nini nimeitengeneza. Unaona, lakini kwa nini, ni nini hasa kinahusu video hiyo niliyoitengeneza. Unaona, kwa hiyo utaweza kupata mambo mengi ambayo yataweza kukunufaisha. Kwa hiyo unachotakiwa unaonyesha support yako kwa kusubscribe, kwa sababu ukisubscribe utaweza kupata video zangu moja kwa moja. Kwa hiyo subscribe hapo, ukishamaliza bonyeza hicho kialama cha kengele, utakuwa umetisha sana, utakuwa umeonyesha support na mimi itanipa nguvu zaidi ya kuendelea kutengeneza video mbalimbali ili ndugu zangu tuweze kunufaika kwa namna moja ama nyingine katika swala zima la ufugaji wa kuku wa broiler. Yes. Kwa hiyo inabidi uhakikishe kuku wako umepata vyakula vyenye virutubisho vyote, lakini pia umewachanganya na vyakula special kwenye mchanganyiko wako ili kuweza kuleta manufaa katika ukuaji wao, ili kuweza kuleta manufaa na kuleta tija katika ukuaji wao. Hiyo kitu inasaidia sana na itakuletea matokeo makubwa sana ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo inabidi ufanye hivyo wewe kama ndugu yangu mfugaji wa kuku wa broilers, lakini hata kuku wengine layers, pia hata kuku wengine unaona chotara. Yes, unaweza ukafanya hivyo, itakuletea matokeo makubwa. Unaona, itakuletea matokeo makubwa sana. Yaani kuku watakuwa wanakuwa kwa kiwango kikubwa sana mpaka na wewe mwenyewe utashangaa. Kuku watakuwa kwa kiwango kikubwa sana, wewe mwenyewe utashangaa. Ya, nitazidi kuongelea masuala mengi. Unajua katika ufugaji wa kuku kuna vitengo vingi, kuna masuala mengi sana ambayo yanakuwa yanaongelewa ili kuhakikisha kuku wako wanakuwa vizuri, pia hawapati magonjwa. Hawapati magonjwa kwa namna yoyote lakini pia wanakuwa vizuri na kukuletea matokeo bora. Ufugaji unawezekana, ufugaji unawezekana. Hii ni sekta ambayo inalipa, sema inahitaji uzoefu, inahitaji kutafuta maarifa, inahitaji kuuliza kwa wafugaji wenzako, kupata uzoefu wanafanyaje, vitu kama hivyo ambavyo vitakusaidia kuweza kuwa na ufugaji wenye tija, kuweza kupatia matokeo makubwa kwenye ufugaji wako ambao utakuweza kuwa mfugaji wenye tija. Kwa ndugu yangu mfugaji, asante kwa kuwatch video hii. Usisahau kusubscribe please. Usisahau kusubscribe. Unaona? Naomba muendelee kusubscribe. Twende kwa speed ili tuweze kuleta matokeo makubwa na matokeo chanya kwa wote mnaotazama, kwa wote mnaotazama. Leta matokeo makubwa na matokeo chanya. Lakini pia nina kitabu cha kilimo cha mboga za majani. Nimeongelea mboga za majani karibu zote, nimeelezea kila kitu. Hicho kitabu kinapatikana na soft copy iko out sasa, unaweza ukaipata kwa kunitafuta WhatsApp kwa njia ya 0742543491, 074234.
54 91, au ya Voda pia unaweza ukanipata kwa namba ya 07, kwa namba ya 0742543491. Tigo ni 06 54 93 30 06 54 93 36 52, 06 54 93 36 52. Utaweza kunipata na hiyo soft copy utaweza kuipata moja kwa moja, nitakutumia WhatsApp, na bei ya soft copy yangu ni shilingi 12,000 tu za Kitanzania. Guys, yani ukinunua hichi kitabu utanufaika sana. In short, utanufaika sana sana sana, utanufaika sana kwa sababu nimeelezea mambo mengi sana, masoko, nimeelezea masuala ya magonjwa, nimeelezea masuala ya masoko, nimeelezea masuala ya namna ya kupanda, namna ya kuandaa vitalu, vitu vingi sana, faida za kilimo cha mboga za majani, vitu vingi sana. Kwa hiyo utaweza kunufaika kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo utanitafuta kwa hizo namba nilizoziweka hapo, hizo nilizozitaja, then tutaweza kuwasiliana. Kwa hiyo tufuge kibiashara ili kuleta tija katika swala zima la ufugaji na kupata matokeo makubwa. Kwa hiyo usisite kusubscribe, narudia tena subscribe kwenye channel yangu ili uwe mmoja wa watu ambao wanapata video moja kwa moja bila kuhangaika. Utoka ujiulize kama nimeshatoa video nyingine au sijatoa, kwa sababu ukiingia pale kwenye YouTube utaweza kuiona hii account kwa sababu umesha subscribe. Subscribe, watch video nzima upate manufaa kupitia Jerry Online TV. Malengo yangu ni kuona vijana tunafika mbali, wapambanaji tunafika mbali, wajasiriamali tunafika mbali kwenye sekta hii ya kilimo cha mboga, za majani, kilimo cha mboga mboga, lakini pia ufugaji wa kuku. Kwa hiyo mbarikiwe sana. Nawatakia ufugaji mwema. Nawatakia ufugaji mwema. Tutazidi kutoa video mbalimbali ambazo zitazidi kuwaletea tija. Zitazidi kuwaletea tija katika ufugaji wenu. Yes, tufuge kibiashara ili tuweze kupata matokeo makubwa, tuachane na ufugaji wa kienyeji. Ufugaji wa kienyeji haufai na hauna faida katika ufugaji wa kibiashara.